Okay, Africa is watching, and this is Road to Miss East Africa 2021. I'm your host, Calypso. Niko na Miss Comoros right here, Barza Masiku.
Njema, ngawe mnono, ngawe mnono.
Okay. Ngawe mnono. But anyway, mrembo wetu hapa ametokea Comoros, lakini cha kushangaza zaidi anaongea Kiswahili fasaha sana na vile vile anaongea Kifaransa pamoja na Kiingereza, which is very nice by the way. Ungejitambulisha watazamaji wa kufahamu.
Naitwa Siti Saida Yusuf, niko na miaka 26, nimetokea Komoro. Niko hapa ku represent nchi yangu at Miss East Africa 2021.
Nice, you look good by the way, umependeza sana.
Asante sana.
Siti, Kiswahili umejifunzia wapi? Because ni lugha yetu ya hapa Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda kidogo na Burundi, lakini all the way Comoros huko, nawe Kiswahili unakifahamu kwa ufasaha zaidi.
Nilikuwa yani Tanzania, Dar es Salaam ni kwetu, ni kwangu.
Okay.
Nilikuwa hapa miezi 8, nimejifunza peke yangu. Napenda Dar es Salaam, napenda language ya kwenyu.
Okay.
Si ya kwenyu, ya kwangu, maana mimi ya kwetu, mimi ni Mtanzania.
Ya kwetu. Okay.
Okay.
That's very nice. Kitu gani kinakuvutia zaidi kutoka jiji la Dar es Salaam?
Mnapokea watu vizuri. Yani asante sana.
Karibu.
Nashukuru mnapokea watu vizuri na nchi yetu ni nzuri, mimi naipenda sana.
So nataka nikuulize swali jepesi sana na jibu lake liwe fupi sana, sawa? Utatumia hatua gani kupunguza umaskini haswa kwenye bara la Afrika?
Kuingiza kazi, maana tuko na akili sana, tuko na vitu ambazo tunaweza kufanya Afrika. Alafu itakiwa tufanye kazi pamoja, itakuwa vizuri ili Afrika iende mbali.
Okay. Haya bana, thank you very much Siti, nikutakie kila la heri. Tunaonana kesho asubuhi kwenye mazoezi.
Okay, asante sana Calypso.
Alright, have a good night. This is Road to Miss East Africa. The hashtag is Miss East Africa 2021. Hakikisha unatufollow na kudrop comment yako kupitia Wasafi TV pale Instagram au Wasafi FM, alafu inakuwa ni mpango mzima. I am your host Calypso. Endelea kufuatilia zaidi kwa ajili ya updates nzuri zaidi.